Your network is your net worth. Leo tunaenda kuangalia ni kwa namna gani network au relationship ulionayo na watu wengine inavyoweza kuchangia kufanikiwa kwako. You know what? Come on. Your decision is your life. Tunaposema kuwa your network is your net worth, tunamaanisha kwamba uhusiano na connection ulionayo na watu wengine. Network yako ni muhimu sana katika kuchangia mafanikio yako na fursa mbalimbali katika maisha. Kutengeneza uhusiano au network imara ya wewe na watu wengine kunaweza kufungua milango mipya ya fursa, ushirikiano na mambo ambayo yatakupelekea uendelee na ukue na kufika mbali zaidi. So uchaguzi wako wa watu wanaokuzunguka au network yako au relationship ulionayo inaweza kuathiri moja kwa moja thamani na mafanikio yako katika maisha. So kitu cha msingi sana katika kuhakikisha kwamba unakuwa na network na relationship ambayo ni sahihi au kuwa na network ambayo ni sahihi, unatakiwa uwe na kitu kimoja kinaitwa nidhamu ya kuchagua marafiki, kwa sababu marafiki ndio watu ambao wanatuzunguka, marafiki ndio network. Kama mtu mwenye malengo, unatakiwa uwe na nidhamu ya watu gani unaotakiwa kuambatana nao. Ni ukweli kabisa ni kwamba marafiki tunachagua, ila ndugu tu pekee ndio ambao hatuchagui. Sehemu mojawapo ambayo tunatakiwa kuwa na nidhamu sana ni watu ambao wanatuzunguka. Kama wewe ni mtu una malengo na unatarajia kufika mbali sana, lazima ujue kwamba wewe sio mtu unayetakiwa kuambatana na kila mtu. Sio kila mtu anatakiwa awe rafiki yako. Watu ambao hawaelekei pamoja na wewe hawatakiwi wawe ni watu ambao wanatumia muda sana na wewe. Angalia malengo yako, kisha weka nidhamu ya aina gani ya watu au marafiki unaotakiwa uambatane nao. Ndio maana kwamba wataalamu wanashauri kwamba lazima uwe na ukaguzi wa marafiki, auditors, friend auditors. Lazima ufanye hiyo, na utakapofanya ukaguzi wa marafiki ndipo utakapogundua kwamba kuna marafiki lazima waondoe kwenye network yako, lakini pia kuna marafiki wapi ambao unatakiwa waongeze au watafute, na pia kuna marafiki ambao ulikuwa hutumii nao muda vizuri, lakini utagundua kuwa wana vitu vizuri sana na ulitakiwa utumie nao muda mwingi zaidi. Lakini pia utagundua kuwa kuna watu ambao ulikuwa unatumia nao muda sana, hautakii kutumia muda sana nao, ila unatakiwa kupunguza muda wa kuwa nao au kutumia muda pamoja nao. So unatakiwa uwe na nidhamu ya kuchagua marafiki kulingana na vision yako au malengo ulionayo. Unapokuwa unatumia muda mwingi na watu wasio sahihi kuhusiana na malengo yako au maono au mipango ulionayo, utajikuta maono yako yamekwisha kupotea. So kuwa na nidhamu ya watu gani unaotakiwa kuambatana nao. That's your network. Yaani ni ukweli kwamba wewe jinsi ulivyo ni wastani ya watu watano au zaidi. Tunaposema wastani ni kwamba wachukue wale watu watano wajumlishe, afu wagawanye kwa idadi yao, kinachopatikana ndio wewe hapo. Kwa watu au network ambao itakuwa inakuzunguka ndio ambayo itadetermine mafanikio yako na hata mambo mengine ya kimaisha, opportunities zinakujaje kwako. That's all concern about your network. So you have to be careful on the choosing friend, on choosing your network, on how you relate to the people. So unatakiwa uiheshimu sana network yako. Watu ambao wanakuzunguka ni watu wa muhimu sana, lakini pia watu ambao wanakuzunguka inatakiwa wawe ni watu ambao wana positive way of thinking ili wa kufoster kwenye mafanikio yako. Lakini pia jambo jingine katika nidhamu ya kuchagua marafiki ambacho unatakiwa kuzingatia ni kwamba chagua marafiki ambao wanaendana na vipaumbele ulivyonavyo katika maisha yako au mipango ambayo umeiweka. Na ninaposema kipaumbele ni kwamba ni kitu gani cha muhimu kinachotakiwa kianze kabla ya kingine, au unaweza kusema kwamba ni mahali gani ambapo pesa yangu nitumie na mahali gani nisiitumie. Hicho ndo tunaita nini? Ni kipaumbele. Lazima ujue kwamba kipaumbele cha mwingine kinaweza kisiwe ni kipaumbele kwako, na kipaumbele ambacho ulichonacho wewe kinaweza ikawa sio kipaumbele kwa huyo mtu ambaye uko naye au katika network yako. So ni muhimu na ni muhimu sana Kujua kwamba network yako au kuchagua network ambayo itakuwa inaendana na vipaumbele ambavyo umeviweka. Hiyo itakusaidia kufanikiwa na kufika zaidi sehemu ambayo unahitaji kufika. Usiogope, inawezekana watu wakakushangaa wakasema kwamba huyu jamaa anajidai, anajitofautisha na wengine, ila ukweli ni kwamba kila mtu anatakiwa ashughulikie vipaumbele vyake kwa sababu havifanani, na ukishughulika na cha mwingine lazima chako kitalala. Shughulika na kipaumbele kinachokuhusu. Ya kama network yako itakuwa imara, ni strong, ya ni positive zaidi, ndivyo na wewe utakavyokuwa positive. Na nimekwambia kwamba wewe ni wastani watu watano na zaidi, kwamba tabia zako, the way unafikiri, matendo yako unavyofanya, mwenendo wako katika maisha inatokana na average ya wale watu ambao wanakuzunguka ambao ni network yako au relationship ambao uko nayo na watu ambao wanakuzunguka. So unapokuwa unafanya uchaguzi wa marafiki wa kuwa nao, sasa inategemea wewe umechagua marafiki wa namna gani na marafiki wa aina gani. So kama wapo positive watakuambukiza ule positivity katika kufikiri na katika kufanya maamuzi, na kama utachagua marafiki ambao wako negative, tarajia na tegemea kwamba wewe mwenyewe pia utakuwa na negative thinking. Lakini pia jambo la mwisho la msingi sana ambalo unatakiwa kulizingatia, network yako ni kitu cha msingi sana na cha muhimu. Unatakiwa uiheshimu, unatakiwa uwe na mipaka na network yako. Wale watu ambao ni wa muhimu ambao wapo kwenye network yako unatakiwa uheshimu, wazingatie. Unatakiwa uwe na time now, spend a lot of time with your network because this can lead you to reach to your success, may lead you to grow, so you have to respect it. So hayo yote ambayo nimeyazungumzia hapo nyuma ni kwamba yanahusisha network au relationship ambayo uko nayo na watu. Yeah, so your network is your net worth.